Naitwa TESIANA THOMAS, ni mshindi wa Super Nyota Diva 2022. Mazoezi ya Super Nyota actually nilifanya, nilikuwa nimejiandaa kwa sababu kitu ambacho kilinistua na kilichokuwa kinanitisha ni Super Nyota Diva. Maanake tunaoshindana ni wasichana peke yake. Na wasichana huwa tuna vocals sana na nini. Kwa hiyo actually challenge ilikuwa kubwa na nimefika nikakuta wako wengi, nikasikiliza na wenzangu, vipaji ni vikubwa, lakini I thank God, nadhani ni Mungu ndo amenifanya mpaka yes.
Na tunataka tufahamu, je, wewe kama wewe mwitikio uliokuwa unautegemea kwamba utaukuta na ulioukuta umekaaje?
At first mimi nilikuwa nafuatilia fuatilia kwenye YouTube zile Super Nyota zilizopita. Sikutegemea kama watu watakuwa wengi, kwa hiyo kwanza kufika nikakuta watu wengi nilipanic, niliogopa, lakini I did my best.
Watu wanasema stage ni ngumu sana, ukishakuwa pale juu panakuwa pazito sana. Je, upande wako wewe kama wewe, na kwanza ni mara ngapi kushiriki, lakini pia uzito wa stage ulikuwaje?
Stage ni nzito kwa sababu pale unakuwa unaimba mbele ya watu, apart from watu wengine kuna watu wakubwa. Lakini hiyo fear ya kusema kwamba stage ni nini na nini inabidi uitoe, kwa sababu unavyopanda pale kichwani inabidi uweke nimefuata nini hapa. Kwa hiyo kinachokuleta pale ndio kinachotakiwa ukifanye. Kwa hiyo fear unaipunguza, japokuwa sio kwamba unakuwa hauna, unakuwa nayo.
Unawaambia nini wasichana wengine ambao wanaogopa kushiriki mashindano kama haya?
Kwa wasichana wengine mimi ninawashauri tu washiriki, kwa sababu hizi platform huwezi jua nani yuko pale, nani atakushika mkono. Safari yako huenda ndo inaanzia hapo. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa chochote. Wajaribu, kujaribu sio yeah.
Watu wanatamani kujua pia umetokea wapi au mkoa gani?
Sumbawanga hapa hapa.
Hapa hapa.
Jangwani.
Hii ni hatari. Asante.
Asante.